We mchumba, unapita kwenye mitaa yangu alafu nakuita umesimama, hebu nisogea basi. Oh, naomba hiyo simu yangu basi. Dada, naomba hiyo simu. Ai, vipi wewe? Fungua basi. Oh, fungua basi. Unajiamini nini babu? Oh, mchumba, hii mitaa usio unapita ovyo ovyo. Kituo paheshimu kama kituo cha polisi. Naitwa Sharon Kinda. Ukiniona nikimbie. Mchumba wewe. Sasa naondoka. Naomba usinijanzie enzi. Kimya kimya. Kimya kimya kimya, geuka basi.
Nimekuja duniani kwa ajili ya watu kama hawa. Sharon Kinda, umeyatimba.
Hodi.
Karibuni.
Asante.
Nakuona una mgeni.
Ni mgeni anaishi nyumbani kwetu.
Anaitwa nani? Eti mdogo wangu unaitwa nani?
Mi naitwa Aneti. Je, unaitwa nani?
Mi naitwa Mele.
Tumekupitia twende sokoni.
Ah, mnaenda sokoni? Basi twende, na mimi nina shida huko. Aya, twendeni sasa.
Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kukaa kimya kwenu kunaonyesha kabisa nyie hamjawahi kwenda kanisani na wala hamjui kabisa Mungu na wala hamuamini kabisa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu. Ngoja kwanza nijitambulishe kwa jina. Jina langu ni Emmanuel Mathias, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nimepumzika, Roho Mtakatifu akanijia akaniambia, vijana wengi mnasumbuliwa sana na tamaa na hamumuamini Mungu tena kwa sababu ya vitu vingi sana. Nami nikaona si vyema kukaa kimya na kulifumbia macho hili jambo. Nikaona nianze kusambaza kila mji na kila kijiji, niwatafute vijana popote walipo, niwaambie kuhusu neno la Mungu. Na nimepita hapa nikawaona nyie, nikaona nianze na nyie kwanza. Mungu hapa amewabariki mno. Nilikuwa nategemea niende hivi, lakini nimeona si vyema kuwaacha nyie mkaende muendelee kufadhaika. Nikaona nipite kwenu nianze na nyie kwanza. Mimi huwa sipendi kuongea maneno mengi sana, huwa naenda kwa vitendo. Ukisoma Mathayo 7 mstari wa 7 unasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo vijana, anzeni kumuomba Mungu kwa kila jambo kuanzia sasa. Mkimwamini Mungu hamtasumbuliwa na kitu chochote. Na pia neno la Mungu linasema mtegemeeni Mungu kwa kila jambo.
Unasema tumtegemee Mungu kwa kila jambo? Yaani Mungu mwenyewe tu kwanza anatutegemea sisi tumuombe, alafu tumtolee na sadaka. Wewe unatuambia tena tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Hiyo inawezekanaje?
Mtumishi, hiyo haiwezekani. Wewe umeshindwa hata kumuomba baskeli. Mbona yani saizi unatembea kwa miguu? Sasa sisi tukiomba, je, sisi wapewa nini? Wakati wewe hujapewa hata kitu chochote kile. Ili unakutushauri sisi kila kitu tumuombe Mungu atatupatia. Hiyo haiwezekani kabisa hiyo. Yaani hiyo haiwezekani.
Haiwezekani upande wenu, lakini kwa Mungu inawezekana, kwa maana nyie mnafikiria tofauti na anavyofikiria yeye.
Hicho kifungu cha Biblia ulichosoma cha kawaida sana hicho tulishakizoea. Ombeni nanyi mtapewa. Labda soma kifungu kingine labda utakuelewa.
Hakuna shida. Zaburi 22 mstari wa 29 inasema, wenye viburi yote watasujudu mbele yake.
Au sio mtumishi? Naona umeanza kutusomea vifungu vya kutukomoa. Yaani unaonesha, unamaanisha kabisa sisi tunajeuri.
Oya, vipi hapo? Mbona ndege wengi, kuna mishe gani?
Tuko na mtumishi hapa anatupigia neno la Mungu.
Au sio mtumishi? Chukua hiyo mitano ya Mama Samia. Au sio? Hizo namba tu. Hiki ni kikosi kingine mtumishi. 2001 kikosi cha mtu mmoja. Tupe neno mtumishi.
Kwa jinsi unavyoonekana kijana, kwanza una tabia mbaya, unavuta bangi, unatumia na madawa ya kulevya. Natakiwa uombewe uokoke ili kumwamini Mungu.
Oya mtumishi, naanza kuzingua. Hii kambi ya jeshi mwanetu. Alafu unakuja kuleta nishauri niokoke mtumishi. Oya mtumishi, saura kila kitu ulicho nacho mtumishi, weka hapo chini, weka chini. Mtumishi, tia chini hapo hiyo Biblia. Weka chini mtumishi Biblia. Taratibu taratibu, toa hizo. Toa hizo kodi zangu hizo. Leta hapa hizo kodi zangu. Weka hapo. Oa nyie vidabwa nyie. Shusha kila kitu, shusha hizo buti weka hapo kati kabla sije. Shusha kila kitu weka hapo kati kabla sita ijawa tisa. Kazana mtumishi, toa hii ya kwangu hii. Nimenunua bei mbaya hii, toa hii. Shusha mtumishi. Unakuja kutusomea neno la Mungu hapa, tumekwambia sisi wote watu wa Mungu, tumetoka kwa sagodi, tukashushwa. Yaani Mungu katubless, alafu wewe unakuja kutusomea. Oa, chimba mtumishi, chimba. Jikatae. Ah, we rudi, rudi. Mtumishi rudi. Mtumishi rudi. Hii sagodi hii atanihukumu nayo hii. Hii ishi nayo mtumishi. Hii sagodi atani sepa. Hizi zangu hizi. Hizi za kwangu hizi. Hapa ikosi bukujero. Wanyie, tia hapo vitu vyangu, shusha hapo vitu vyangu. Chapu vitu vyangu na oa vitu vyangu, nasema vitu vyangu kazana. Haya, oa. Hii ya kwangu hii unasahau nini? Hii ya kwangu shusha hiyo. Leta hapa. Oa. Oa, humu kuna nini kwanza? Humu kuna nini humu? Ya, vitu vya bei mbaya au sio? Oa. Jichenge. Pita hivi. Jikatae, oa. Oa nyie. Hizo. Ta chimba nyie. Vyura nyinyi. Tunakaba hadi majini. Sembuse mtumishi wa Mungu. Hii 2001 kikosi cha mtu mmoja. Unakuja kujamba vitani, unashtua maadui mtumishi. Tusomea dua wauni. Maisha hiyo. Hapa hapa mzigo tayari. Oa, hii namba chafu. Isha.
Nimekupigia simu yako ikawa haipatikani, shida nini?
Nimekutana na mtu kule amenikaba na kaninyang'anya simu yangu.
Haina haja hata ya simu, kikubwa nimesha kupata. Tutoke twende tukapate lunch ili tuweze kuzungumza zaidi. Au wewe unasemaje?
Mi sina shida. Haya, tuondoke.